Tumerejea tena kama nilivyokuambia kwamba nitakaporejea nitakuwa na mgeni humu ndani, lakini Mungu ni mwema, hajawa mgeni, wamekuwa wageni, na kwa neema ya Mungu wako vizuri, wamependeza, ni vijana wa Bwana. Hakuna kitu kizuri siku zote kama ninavyosema, ukimtumikia Mungu wakati wa ujana wako ni kitu kizuri sana, yani unapata neema za kutosha. Lakini yote kwa yote, kabla hatujapata kusikia sauti yake akizungumza na kwenda kupiga story na mimi hapa ndani, tusikie sauti yake akiwa anaimba. Huyu si mwingine ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa hapa mkoa wa Mbeya, Igurusi. Tukiachana na uimbaji, yeye pia ni mwenyekiti wa kwaya moja ambayo hatakuja kuizungumza mwenyewe. Wanyakyusa siku zote hatuna jambo dogo. Sikiliza namna gani ambavyo hatuna jambo dogo kutoka kwake Clinton Japhet. Tupatie wimbo mmoja.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Haya, Clinton ametuonjesha tu kidogo, hajataka aimbe sana. Na alichoninongoneza ni kwamba alikuwa jana amekesha anaimba, anamtumikia Bwana usiku na mchana. Anatumika hemani mwa Bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Tupate utambulisho wako kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Clinton Japhet ya Denmark Bibi, nimetokea Ilolo kwa mchungaji Isaac Gwambona.
Ndio.
Ndio, nimefurahi kufika hapa redio ya Shammah FM.
Nina maswali machache tu, lakini la kwanza, najua mara nyingi nimekuwa nikipiga story na watu humu ndani, waimbaji, watumishi wengi, lakini kama ni waimbaji wananiambia walianzaje kuimba, lakini pia utunzi wao upoje, licha ya hivyo hata wanajiona wapi miaka kadhaa mbele. Hizo ni story ambazo tumepiga sana. Leo Clinton, ninatamani kupiga story na wewe kupata kujua historia yako sana ya undani, kwa sababu ninachokijua ni kwamba kila nyuma ya mafanikio kuna maumivu mengi ambayo yamekuwepo. Kuna huzuni, kuna makasirisho, kuna kutengwa, kuna kulia, lakini pia kuna furaha. Kwa nyuma ya kila mafanikio ya kila mtu kuna kitu ambacho kimekuwa na historia kubwa. Natamani tuanzie hapo. Natamani kumjua Clinton ni nani. Natamani kujua Clinton mpaka sasa hivi amesimama hapa na sauti nzuri akisema Baba umejua kunifurahisha, ni vitu gani ameweza kupitia mpaka akaweza kusimama. Alafu baadaye tutakuja kujua mpaka kufikia hatua ya wewe kuwa kiongozi na mengine mengi. Karibu.
Asante. Mimi kwenye safari ya uimbaji, mimi kabla ya uimbaji nilikuwa goalkeeper. Lakini 2016 nikawa nimeanza kusali katika kanisa la TAG. Lakini sio kwamba niko sali huko nyuma, hapana, lakini niliokoka 2016 katika kanisa la TAG pale kwa mchungaji Isaac Gwambona.
Okay.
Nilipookoka na nilipoanza kukutana na marafiki sasa wa upande huo wa pili wa Yesu, na nikaanza kulelewa hivyo, kwa nikaanza kujengewa misingi ile ya kuimba. Wakaniambia, bwana una uwezo wa kuimba. Umeona? Mimi sikuamini kwamba naweza kuimba, lakini nilipoanza kulelewa na mchungaji wangu na mwalimu wangu Boni, nikaendelea kujifunza, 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 kujifunza. Na katika safari kuna magumu. Kuna magumu katika safari. Mimi kwenye safari ya uimbaji nimepitia changamoto nyingi nyingi mpaka nimefika hapa.
Ndio.
Mpaka nimefika hapa nasema ni Ebeneza.
Okay.
Ebeneza kanisaidia. Ilikuwa 2017. 2017 nilianza kujiunga kwaya. Kujiunga na kwaya ya Damex. Kwa hiyo nilipoanza kujiunga na kwaya, japo umri wangu wa mdogo, muonekano, umeona, kwa hiyo ni naweza sema kwamba kila yani dhahabu ili iwe nzuri lazima ipitishwe kwanza kwenye moto.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwamba majaribu ni nafasi yangu kupata kukutana nayo. Kwa hiyo nikaanza kujiunga na kwaya, unatimuliwa kwenye kwaya lakini hauachi. Nikaendelea kujifunza hivyo hivyo, nikikosea naendelea kupambana vivyo hivyo, kwa sababu nikaambiwa una uwezo wa kuimba.
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Hapo bila kukosea nilikuwa na miaka 17.
17.
Ndio ulikuwa ukienda wanakuambia haya haya nyumbani. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda tunaweka mstari wa nyuma, tulikuwa na wenzangu. Tukaweka mstari wa nyuma kule, tuna mama baada ya kwaya tunasemwa nyie watoto marufuku kuja kwenye hii kwaya. Lakini nikitoka hapa kuna watu wananitia moyo kwamba bwana vumilia hizi changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo nilikuwa naenda nikapelekwa mjini na mchungaji wangu kwa askofu mmoja anaitwa Mwakatage pale mjini.
Okay.
Nikapeleka pale, lakini bado ile kuimba nilikuwa natamani sana kuimba. Nikawa na wai mimi na idea ya kupiga kinanda. Nikawa na wai kanisani nafundishwa kinanda na huku naimba. Nikaenda studio mara ya kwanza kwenda kuimba na kwaya yangu ya Shalom pale CCM. Nikaenda studio bado sikupata kibali hata kwa producer.
Naye akawa anakukataa.
Umeona? Tena kwa speed kubwa. Lakini wapo watu ambao Mungu alikuwa anajitwalia kwangu. Kuna mwenyekiti wangu wa kwaya mpaka akasema ambaki huyo huyo aimbe tu. Kwa hiyo alikuwa ananitia moyo, nilikuwa naimba. Producer akaniambia hivi wewe mbona yani nilivyoimba. Nikaelekezwa kwa umakini. Akasema umeimba kama mtu. Kwa nikawa ni
Umeimba kama mtu. Kwa mara ya kwanza alikuwa anakuonaje?
sio
Sio kama mtu.
umeona? Nikawa nimeimba pale watu wakapenda, nikawa nimerudi tena Igurusi. Kulikuwa kuna mkutano mmoja kwa Mawea pale. Nakumbuka. Niliwahi kwenye kuchunga ng'ombe za baba. Ndio kuchunga ng'ombe, niliwahi nisimkwaze mwenyekiti. Akasema kuna mkutano tunaenda. Kwa hiyo nikawahi. Nilipofika kwenye mkutano, sio mazingira ambayo mimi niko nayo sio mazuri. Hata kwa kifamilia, kimuonekano. Kwa hiyo nikawa nimeenda kuimba pale.
Turudi hapo, samahani. Mimi natamani, ndio maana tumesema tunapiga story. Kimuonekano Clinton, mimi ninavyokuona sasa hivi uko fresh, eh? Unang'aa, kijana ambaye kila mtu akimuona mwingine anaweza akasema ndio mume wa ndoto yangu. Sasa unaposema kimuonekano unatuchenga kidogo, ilikuwaje?
Yaani kimuonekano ni unajua lazima
Mavazi. Okay.
Kwa hiyo kwa kipengele. Kwa hiyo
Ilikuwa ni kwa sababu ya maisha duni ya familia.
yeah.
Okay.
Kwa hiyo muda wa kwaya ikaitwa kwaya ya Dameski. Mimi nilifurahi sana kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Walikuwa wengi sana watu. Kweli nikawa naenda pale mbele. Mimi kuimba napenda sana.
Ndio.
Kwa nilikuwa nimeenda pale mbele ile naenda panda madhabahu nilishushwa. Nilishushwa, nilisikia vibaya. Nilisikia vibaya, nikafika nyumbani nililia sana. Kuna
Wakati wanakushusha walizungumzaje? Tunajikumbusha tu kidogo.
sasa unajua ile
Hatumtaji jina, lakini namna ambavyo walikushusha mpaka ikabidi wewe ufikie hatua ya kwenda nyumbani unalia.
yani issue ni kwamba unajua ile haraka ile unapanda pale.
Rudi.
Baada ya hapo akafika pale nyumbani, akafika sema mtoto wako anatuaibisha sana. Lakini mimi kwa siku tena nikawa ile siku ile kama nilikuwa nimelala usiku. Nikawa nimeota ndoto naimba mbele ya watu wengi, wengi sana. Yaani jukwaa kama lile lile.
Okay.
Nikawa naimba mbele ya watu wengi sana. Kwa hiyo nikawa nimeenda hivyo hivyo. Nimeenda, natiwa moyo na mchungaji wangu. Ndio mchungaji wangu akawa ananichukua sasa. Anipeleka kwenye kazi za ujenzi, kunifundisha, anipeleka Mbeya, anifundisha kusoma masuala ya ujenzi. Kwa hiyo nikawa kidogo naanza kuwa na muonekano mzuri. Nikawa nimeenda ndugu yangu kwa mpaka 2019. Umeona sasa hapo nikawa vizuri, hata kwenye kwaya nilikuwa naruhusiwa. Unajua akiwepo mchungaji kidogo unakuwa una uwepo. Kwa hiyo nilikuwa natumia chance ile ile. Mchungaji akiwa kwenye mazoezi na mimi naenda. Umeona?
Asipokuwepo hauendi.
Kwa hiyo nikawa nimeenda hivyo hivyo, nimeenda hivyo hivyo mpaka sasa nikawa kuna shida moja ikawa imetokea. Kwa kuna mpasuko fulani ulitokea. Kwa hiyo nikawa tumeenda, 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 nikawa nimeimba, nikawa sasa naendelea kujua kuimba zaidi. Nikapewa sehemu moja niimbishe kwenye kanisa la rafiki yangu hapa.
Okay.
Na watu wengi, na watu wengi sana. Sasa nilipopewa nikaambiwa imbisha, yani nilishangaa. Hivi ni mimi au nimepewa hii nafasi? Kwa hiyo nikawa nimeimbisha mle kanisani, nimeimbisha. Baada ya pale watu wakawa wananifuata. Wanaambia Mungu akubariki, endelea hivyo hivyo kujinyenyekesha, endelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, una uwezo. Kwa hiyo nikawa natia moyo, natiwa moyo, natiwa moyo. Na pia tena mazingira tena ya nyumbani tena. Umeona yalikuwa bado yananichanganya. Nikapata kazi Kwenye kiwanda kimoja pale Morogoro. Kwenye kiwanda cha miwa pale Kilombero. K1, K2 pale. Nikawa nafanya kazi na penyewe nilikuwa naenda kuimba. Yule mkandarasi ambaye aliniajiri alinipenda, umeona, akawa ananitumia sana kwenye kanisa lake.
Okay.
Umeona, kuna kanisa anafanya kazi. Kwa hiyo alikuwa ananitumia sana kwenye kufundisha kwaya, kufundisha praise. Nikawa nimetumika sana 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 pale, nikawa nimerudi tena Igurusi, ndo nikawa mwenyekiti wa kwaya ya Dameski.
Baada ya kupitia mambo mengi, kwaya iliyokuwa haikutaki wanakushusha kwenye jukwaa, hatimaye umekuwa kiongozi.
Nilipitia mambo makubwa makubwa magumu. Ndio.
Msemo ule wa jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni kwako, unazunguka sana kichwani, si ndio? Au unaona bado sie?
Hamna, kwa sehemu naweza nikasema ni hivi. Kwa sehemu, kwa sababu tunaendelea kutumika.
Hujawahi kukata tamaa Clinton, kwamba siku ile umelia ukasema sirudi tena, labda nijipe likizo ya mwezi mzima ama wiki nzima nisionane nao?
Mimi hapana. Yaani katika wokovu wangu mimi sijawahi kata tamaa. Kuna kitu kimoja alinifundisha mwalimu nalia mchungaji wangu na mwalimu Boni.
Ndio.
Na Blaza Moga. Yaani aliniambia yani katika wokovu ujue aliyekuita nani. Yaani ukishajua aliyekuita nani haitakusumbua. Kwa majaribu, sijui vijembe umo kuna watu, umeona? Kwa hiyo havitakupa shida kwa sababu unajua yani aliyeniita nani.
Ndio. Ni nani aliyekuita. Mpaka sasa hivi unajua ni kwa nini walikuwa hawakutaki, walikuwa wanakufukuza sana. Umeshaijua sababu?
Mimi hapana, ila tunajua kwamba yani ile tu ilikuwa ni kama tu yani ni kipimo kwamba umeamua.
Cha imani na uvumilivu.
Kwa hiyo mimi siwezi vunjika moyo, na siwezi kata tamaa kuna swala la Mungu. Yaani kuna kazi zangu binafsi na kuna swala la Mungu, siwezi kata tamaa.